Sema sisi kama watu wa Jubilee, in 2027 we have a presidential candidate, na hiyo presidential candidate is none other than Dr. Fred Okengo Matiang'i, kwa sababu ikifika 2027 hizi viti zote zitakuwa wazi. Sisi hatuchukui kiti kwa mtu mwingine, so watu wasianze kunichukia nikisema Fred Matiang'i, waja wote waseme pia mtu yao. Sisi kama Jubilee tumekubaliana presidential candidate wetu ni Fred Okengo Matiang'i, tutaenda mpaka mwisho. Kwa hivyo wale watu pia wanakuwa na wasiwasi kuuliza kusema Fred atafika mwisho. Wacha niwahakikishie hapa leo, mimi ni member of parliament ya Jubilee. Sisi kama watu wa Jubilee tumekubaliana Fred lazima afike kwa debe. Mtu asiwadanganye kuambia ati Fred afiki afanye nini. Nilikuwa naona wenzangu kutoka mahali mimi nimezaliwa huku Kisii na Nyamira wanauliza, wanasema Fred atapika debe. Mimi nataka kuwaambia leo wazi kutoka Kisii na Nyamira, mjue presidential candidate yule atafika kwa debe wa Jubilee ni Fred Okengo Matiang'i. Sisi hatutaki kujua kitu kingine. Maneno ya opposition, if they agree wampee ni sawa, if they don't agree wakosa kumpea, sisi kama watu ya Jubilee we are fronting Fred Matiang'i kuendelea mbele, na kila mtu amefront wake. Iko Riggy G kutoka DCP, there is yule amekalia bwana William Ruto, iko Wiper. So kila mtu tuende tufike mwisho, hiyo ndio demokrasia. Kenyans will decide wanaenda kupigia nani kura, lakini sisi watu ya Jubilee tuko na Matiang'i mpaka mwisho. Na nilikuwa nimeona I was even talking with some friends and colleagues wote tuko kwa mrengo ya kusupport Fred Matiang'i. Nimeona iko some colleagues of mine from my region, Kisii and Nyamira, wako kwa mrengo ya Linda Wananchi. Mimi nataka kuwaambia hamuwezi kukua mara mbili. He said tukue kwa Matiang'i kama I'm asking my presidential candidate Dr. Fred Okengo Matiang'i, let him draw the lines. Kama mtu ameenda Linda Mwananchi, Linda Mwananchi, they are very clear, they are saying they are going to have a party and they have said the presidential candidate ni Mheshimiwa Sifuna. So we can't have some people who are saying they are supporting Jubilee and their candidate Fred Okengo Matiang'i here, then tomorrow wanaenda kwa Linda Mwananchi. So me, I'm asking my presidential candidate Dr. Fred Okengo Matiang'i ya kwamba let him tell those people who are supporting Linda Mwananchi ni haki yao. Let them go there. Let them leave. What tunasema tuko Jubilee, tuendelee kusupport Fred Matiang'i. We can't support the two of them. That is my take. Ndio nimesema wacha niwaite hapa leo tukuje tuongee na tukubaliane ya kwamba ikifika 2027 kila kiti itakuwa vacant, including mine for Nakuru Town West. We are not going to buy anybody kusema ati unaenda kupigania ati unataka kutoa mtu kiti. Sisi tunasema ikifika 2027. Lakini at the moment wale wako, including myself, tutaendelea. Ikifika wakati hii ikikuwa declared vacant, kila mtu ajimwage kwa kiwanja, waende waseme ni nani, watu waende watafute viti. So hii maneno ya watu kuenda kuongea maneno, mara unaona watu wanakuja leo wanasema ati wewe unapiga mtu fulani, that is not the right thing to do. The right thing to do, wacha tufanyie wananchi kazi, na hiyo imeonekana kutoka Ol Kalou ya kwamba kama umefanya kazi, raia watakurudisha kura. Hii maneno mingi ya kuvurutana ya kuleta security kile nilikuwa nimeona unaleta, what is the purpose of members of parliament from other counties kuja in another county kuja kusema chagua huyu? Ile watu wanajua. I agree with the Riggy G. Riggy G mliona aliambia watu, aliambia Kang'ata, "Wewe kaa Murang'a, wacha sisi iko watu ya Nyandarua wanajua mashida yao," and that's why people elected that person. Hii maneno ya watu kutoka kaunti ingine kwenda kwa kaunti ingine kwenda kulazimisha watu ati piga kura hapa ama mtu fulani ameshindwa kufanya kazi, hiyo si kazi ya mtu anatoka kwingine. Kila mtu aende kwao, kila mtu aende akae, aende aongoje. Lakini kupeana advice from here is not bad. Lakini kwenda kusema vile nilikuwa naona watu wanatembea huku Ol Kalou, that was wrong. Na wananchi walikaa wakasema kiongozi yetu lazima tumchague sisi wenyewe, 35,000 votes against 5, na ile vitu yote ilifanywa hapo, watu wameamuka. Na mimi nataka kuambia watu waamuke, never be intimidated, don't be bribed, go and elect the correct leaders. Vile watu ya Ol Kalou wamefanya, wametuonyesha mfano mzuri. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuja kusema leo.
Young leaders, we call them Gen Zs, kutoka Nakuru County walikuwa wamekuja wakasema wanataka kutembea wauze jina ya Matiang'i, waregister pia Jubilee members. So I facilitated them, wakapita kila mahali and they registered. The reception was very good. That's what they were doing. Those are just young thugs from Nakuru County. Walikuwa wamekuja pamoja wakasema wanataka kupita, watapita. And they were in Naivasha, they were in Nakuru Town West. Next week watakuwa East, wataenda Rongai, wataenda kila mahali kuuza chama na kuregister members. Like they registered, I think, almost 1500 in Nakuru Town West, which is a very good number.